Mheshimiwa Hasna Sudi Mwilima atafuata Mheshimiwa Zitto Kabwe na Mheshimiwa Baraka Dau utatufungia.
Mheshimiwa Spika, nashukuru na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kuleta mswada huu wa sheria ya Finance Bill. Mheshimiwa Spika, mimi na mambo machache tu madogo. La kwanza ni sheria ya ardhi ambaye mzungumzaji aliyetoka kuzungumza amesisitiza. Hofu yangu Mheshimiwa Spika ni hizi siku 90 ambazo zimewekwa kwenye hii sheria sura namba 113. Mheshimiwa Spika, wananchi wengi wanapenda wapimiwe maeneo yao, lakini changamoto ambazo tunazo huko chini, hatuna watumishi wa kutosha kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo kinachotokea tunapotaka kuomba kupimiwa maeneo, mara nyingi hata halmashauri zetu wanasema ngoja watafute wale wapimaji binafsi. Sasa kwa sheria hii Mheshimiwa Spika, mtu tayari ameshahangaika, anaambiwa siku 90 hajapata hati, ina maana ataanza sasa kubanwa kisheria kwamba ardhi ile ichukuliwe na hatimaye irudi serikalini. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa nafikiri kama ambavyo kamati imeshauri, kwa sababu hili swala la utoaji hati liko katika wizara husika, basi tuwaachie wizara husika. Na tumeona Mheshimiwa Waziri wa Ardhi amejikita sasa hivi kuweka wale makamishna wa ardhi kwenye kila mkoa. Kwa hiyo nikafikiri hii sheria tukiipitisha kidogo inaweza ikawa ina changamoto zake. Lakini Mheshimiwa Spika, nyingine ni sheria ya fedha ya serikali za mitaa sura namba 290. Mheshimiwa Spika, mimi sina tatizo na swala la hawa wadau wa sekta ya mawasiliano kuomba kwamba sheria ibadilike na badala yake walipe moja kwa moja, yani walipe eneo moja badala ya kulipa kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Spika, hofu yangu tu mimi ni hichi chanzo cha halmashauri. Halmashauri zetu vyanzo vingi vimechukuliwa na serikali kuu. Sasa kwa sheria hii namba 290, hichi chanzo kikilipwa moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa serikali, ina maana je, marejesho yale yatakuwa yanarejeshwa kwa wakati? Naona hata kwenye taarifa ya kamati imeonyesha msisitizo wa hizi pesa ambazo zitakuwa zinalipwa kwenye chanzo kimoja kwa maana ya mfuko mkuu wa serikali. Basi tumuombe Mheshimiwa Waziri marejesho yawe yanafanyika kwa usahihi katika halmashauri zetu, ili chanzo cha mapato kwenye halmashauri chetu yasiweze kupungua. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye sheria ya mamlaka ya mapato Tanzania sura namba 390, hii ambayo inahusu kujumuisha sheria ya mamlaka ya Ngorongoro, TANAPA na TAWA. Mheshimiwa Spika, nimeona kwamba tunataka kufanya mabadiliko ya sheria hii ili sasa makusanyo yafanywe na TRA. Mimi hofu yangu tu ni moja, Mheshimiwa Spika. Sisi wote tunajua kwamba TANAPA, Ngorongoro pamoja na TAWA, haya makusanyo, ada, tozo na mapato yao ndio wanatusaidia kule chini. Unaomba zahanati, wanatuchangia, wanajenga zahanati. Madaraja yamebomoka, wanatusaidia, wanajenga. Barabara kiwango fulani hakipitiki, wanatusaidia. Sasa hofu yangu mimi ni moja tu, Mheshimiwa Spika. TRA wakichukua hivi vyanzo wakakusanya wao, watakumbuka kurejesha? Hatuoni kwamba sasa TANAPA, Ngorongoro, TAWA tutaanza kukosa ile misaada ya kijamii? Hofu yangu Mheshimiwa Spika ilikuwa mimi ni hapo. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie moja ili ambalo la kuanzisha, kamati imeshauri namna ambavyo uanzishwaji wa ofisi ya mpokeaji malalamiko ya walipa kodi. Mheshimiwa Spika, mimi naunga mkono hoja ya kamati kwa sababu na mimi niko kwenye kamati. Kuna malalamiko mengi sana ya walipa kodi wanashindwa namna ya kuyafikisha kwa serikali, na badala yake wanasubiri rais awaite wadau ndio wapate fursa ya kulalamika pale mbele ya rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi niombe ili deski la walalamikaji, wale ambao wana malalamiko mbalimbali, labda wamezulumiwa, labda kodi wamelipa visivyo, basi waweze kuanzisha ili walipa kodi wote wapate eneo ambalo watakuwa wanalalamika badala ya kumsubiri Mheshimiwa Rais ndio waanze kulalamika. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, naendelea kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, lakini pia niunge mkono hoja 100%. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana sana.